Mtaniuliza na mimi nitawajibu. Kwa hiyo karibuni sana. Labda nimkaribishe Bhoke aongee kidogo kuhusu Big Brother.
Asante, habari za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kabla hata ya kuongea Big Brother, ningependa kuwashukuru watu wote wa Tanzania kwa sababu kwa sasa hivi niko nyumbani, kwa hiyo napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa support yao kubwa ambao wamenipa, kwa sababu toka nimetoka Big Brother mpaka nimerudi hapa wamenipa support ya hali ya juu. Pia ningependa kuwashukuru waandishi wa habari wote wote, media zote kwa support yao ambao wamenipa na ushirikiano wao wa hali ya juu. Watu ambacho hawafahamu ni kwamba kuchaguliwa tu kwenda kushiriki Big Brother, hayo ni mafanikio, kwa sababu sio kila mtu ambaye anachaguliwa kwenda kushiriki, na watu wengi sana walikuwa wanataka kwenda kushiriki lakini hawakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo waandaaji wa Big Brother wakikuchagua wewe kwenda kushiriki, maana yake kwamba wameona una kitu cha ziada, ndio maana wameamua kukuchagua wewe kwenda kuwakilisha nchi yako. Na pia kitu kingine ambacho ningependa watu wafahamu kwamba mimi sikutumwa na Tanzania kwenda kushiriki, ingawaje mimi ni Mtanzania. Kila mtu anaenda pale yeye peke yake, kwa sababu hakuna mtu yote wa hapa ambaye alikuwa anajua kwamba ni mimi ambaye naenda kushiriki mpaka siku ambayo unaingia mule ndani. Kwa hiyo moja, watu ambao wanatakiwa wajue kwamba wanasema kwamba ile ni individual experience. Mimi nilienda pale kama Bhoke na nilikuwa naishi maisha yangu kama Bhoke, mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo watu wengi wanaangalia usiweke bendera kwenye sura ya kila mtu. Hapana, muangalie mtu kama yeye alivyo yeye peke yake. Na kitu kikubwa kwamba kwenye Big Brother kunakuwa na kamera 24/7, kila sehemu kuna kamera. Na huo ndo mchezo wenyewe, na ndo sisi wenyewe washiriki tulikubali hilo. Kwa hiyo pia ningependa kusema kwamba kwa mtu yeyote ambaye anadhani kwamba Bhoke hakuwakilisha Tanzania vizuri au Bhoke aliwakilisha Tanzania vizuri, watu wengi wana nafasi pia ya kwenda kushiriki, kwa sababu na uhakika kwamba mwakani kutakuwa na Big Brother nyingine. Watu waende wakashiriki, waone ikoje, waingie ndani ya Big Brother house waone kukoje kule ndani, labda wakitoka nao watakuwa na mengine ya kusema zaidi. Lakini kikubwa sitaki kusema mengi. Nawashukuru wote na pia nawashukuru kwa kufika, kwa sababu najua mlikuwa mna shughuli nyingi. Nawashukuru sana, asanteni.